Sio mwaminifu, mwambie Bwana, mimi mwanao nimeshindwa kuwa mwaminifu, iwe kwenye fungu la kumi, iwe kwenye kazi yako, iwe hata kwenye kazi zangu binafsi. Si yani nimekuwa sio mwaminifu, yani kila nikifanya hiki najikuta nimeiba, najikuta nimefanya hivi. Na mweleze Bwana, funguka mbele za Bwana, funguka mbele za Bwana, mwambie Baba kila kitu. Yeye ndio anaweza kusimama na wewe pamoja na ambayo ulionayo, na Mungu anaweza kutengeneza hayo machafu ulionayo yakawa safi. Ni Mungu aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza. Ukiweza kufanya hivyo, utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Utakuwa umepiga hatua kubwa sana, na utafika siku ya mwisho hapa, utakuja kutushuhudia ya kwamba jamani, mimi nilikuwa mzinzi, lakini Mungu amenisaidia. Na jamani, mimi nilikuwa mbea, Mungu amenisaidia, roho imeniondoka. Mungu amenisaidia. Nilikuwa sio mwaminifu, leo hii ni mwaminifu. Utashuhudia na utakuwa na ujasiri wa kujisema. Kwa sababu gani? Kuna ushindi uliopata. Lakini leo hii kwa nini watu wanaona aibu kusema maovu ambayo walishatenda huko nyuma? Ni kwa sababu bado yanaishi ndani yao. Bado yanaishi ndani yao. Hivyo hana ujasiri wa kuyasema hata mbele ya watu. Na kwa kuwa hajamweleza Mungu, hajafunguka mbele za Bwana, huo ujasiri hauwezi kuwepo. Kwa atakuwa anakuja tu, anakuja tu. Akitoka hapa anaenda akafanya mambo yake ya giza huko anayojua yeye, akijua ya kwamba sisi hatumuoni. Naomba nikufunulie andiko moja, Yeremia 23, 23 na 24. Yeremia sura 23 mstari wa 23 na 24. Naomba uelewe jambo hili. Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba mimi ni Mungu aliye karibu, mimi si Mungu aliye mbali. Anasema yupo karibu zaidi hata ya mavazi uliyovaa. Anauliza, je, kuna mtu yeyote ambaye anaweza akajificha mahali pasiri mimi nisimuone? Haipo. Kwa hiyo unaweza ukajificha kwangu my dear, lakini kwa Mungu huwezi ukajificha. Unaweza ukajificha kwa mchungaji, lakini kwa Mungu huwezi kujificha. Kwa hiyo unaweza ukaishi tu maisha ya kupretend, ya kuigiza, tunakuona amani hapa, lakini kiuhalisia maisha yako ni mabovu. Ni mabovu. Kwa hiyo lazima uwe wazi mbele za Bwana, ukijua kwamba Mungu hakuna jambo lolote ambalo halijui kuhusu wewe. Na kwa kuwa unaweza ukafanya kwa siri, kuna siku yatambuka, hautaamini. Hautaamini. Kamuulize Daudi. Daudi amefanya ujinga akaficha. Kaua baba mtu, alafu akazini na mama mtu. Alafu kwa utaratibu wa kipindi kile, mtu anapofanya hivyo lazima apigwe mawe auawe. Akajaribu kila mbinu ambayo anajua. Akaua, akafanyeje, akajificha. Lakini Mungu alipokuja kujifunua, alimwambia kwa kuwa wewe umefanya kwa siri haya, mimi nitafanya hadharani. Mimi nitafunua hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema kwa kuwa umeyafanya kwa siri haya, mimi nitafanya mambo ambayo ulimwengu utashangaa hadharani. Biblia inamwambia kwamba Daudi, kwanza huyo mtoto uliyompata kwa uovu huo hataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka pale alipogundua ya kwamba Daudi, Mungu hakuna na jambo analofichwa. Ndio maana kila hatua ya Daudi baada ya hapo alimuuliza Mungu. Alipotaka kwenda kwenye vita alimuuliza Mungu, niende nisiende? Alipotaka kwenda kupigana alimuuliza Mungu, nikapigane nisipigane? Mungu anamwambia nenda. Akimwambia hapana, haendi. Kwa sababu alijua Mungu hakuna jambo lolote ambalo anaweza kafichwa. Kwa hiyo na wewe lazima unatakiwa utambue ya kwamba hakuna kitu cha siri ambacho unaweza ukakificha Mungu asijue. Kuwa mwazi mbele za Bwana. Hii ni moja ya njia ya kumrudia Bwana. Ni moja ya njia ya kumrudia Bwana. Kuwa wazi mbele za Bwana. Amua leo kumweleza Mungu.
Kama huwezi kutubu hapa madhabahuni, eleza Mungu, na ukishamweleza Mungu.